Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Kipanga amewataka wakandarasi na mshauri elekezi wanaojenga chuo cha ufundi stadi VETA mkoa wa Simiyu kuhakikisha yale yote yaliyoelekeza akiwa eneo la mradi ikiwemo ushauri wa kitaalamu na kiufundi yanafuatwa. Mbali na hilo, ameongeza kuwa uongozi wa mkoa wa Simiyu uendelee kuhakikisha unasimamia vyema na kwa ukaribu ujenzi wa chuo hicho kinachojengwa kata ya Bunamara mjini Bariadi ili fedha iliyotengwa kwa ajili ya ujenzi huo itumike kama ilivyopangwa. Ameyasema hayo wakati akikagua ujenzi wa chuo hicho ambapo ameongeza kuwa mradi huo ni wa serikali na fedha zinazotumika ni za walipa kodi, hivyo zinapaswa kulindwa kwa gharama yoyote. Aidha, amesema kuwa Mheshimiwa Rais anajenga vyuo hivyo na katika awamu ya kwanza alitoa jumla ya shilingi bilioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vya VETA. Katika kila wilaya alitoa bilioni 1.6 kwenye wilaya 25, lakini pia alitoa bilioni 8.8 kwa ajili ya vyuo vingine kwenye wilaya zingine 4, na tayari wilaya 29 kuna vyuo vya VETA ambavyo zaidi ya bilioni 48.8 imetumika, lakini kutokana na maeneo mengi vyuo hivyo kutokamilika, Mheshimiwa Rais alivyopata fedha za Uviko 19 mwaka jana 2021 Oktoba, alisema vyuo hivyo lazima vikamilike.
Program of work hiyo ni lazima iletwe kwako ya kila jengo, sio ya site nzima, ya kila jengo, kwa sababu tumetembea kila jengo lina fundi wake. Kazi imeanza lini na itaisha lini, na kila siku kazi gani inafanyika. Ni lazima tuwe na mpango wa manunuzi. Tunahitajika kujua kwamba nondo zinahitajika ngapi. Bahati nzuri tumekwenda kwenye godown, tumeona materials zilizopo. Kila jengo linakuwa na schedule ya material yake. Ni lazima hivyo vitu tuwe navyo hapa site. Tuonyeshe kwamba jengo hili linahitaji vifaa vipi katika kipindi kipi. Tuwe na list of contract pamoja na labor power. Hivyo ndio driving factor ya kuhakikisha kwamba mradi wetu unakwenda mahala salama. Mkuu wa wilaya na ofisi yetu ya mkoa kupitia rasi hapa, mradi huu ni wa kwenu. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunasimamia kwa karibu, tunatengeneza teamwork kuhakikisha mradi huu unasimamiwa kutoka mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu huu mradi ni mradi wa serikali, ni fedha za serikali, ni fedha za walipa kodi. Kwa hiyo ni lazima tuzilinde kwa gharama yoyote ile, na dhamana hii ipo kwenu.
Naye mkurugenzi wa elimu ya mafunzo na ufundi stadi Noel Mbonde amesisitiza usimamizi wa ukaribu kutoka kwa viongozi wa mkoa wa Simiyu ili kukamilisha mradi huo kwa wakati uliopangwa.
Waendelee kutupia macho kwenye huu mradi ili tupate kile tulichokitegemea. Tunafanya kwa manufaa ya taifa, lakini pia kwa manufaa ya wananchi wa Bariadi. Kama tulivyosikia, Mheshimiwa Rais alitoa deadline ya mradi, na huu mradi una deadline maalum itakayofika tarehe 31 tumekabidhi majengo. Naomba viongozi tushirikiane ili tuweze kutimiza lengo tulilojiwekea. Asante sana.
Akiongea kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Bariadi Lupakiso Kapange, amesema uongozi wa wilaya utasimamia mradi huo na endapo kutakuwa kuna sintofahamu yoyote uchunguzi utafanyika, huku katibu tawala mkoa wa Simiyu Priska Kayombo akisema maelekezo yote yaliyotolewa na naibu waziri huyo yatafanyiwa kazi ipasavyo na mkoa umefaidika kupitia ujenzi wa chuo hicho, huku akiongeza kuwa vijana watakaohitimu mafunzo ya ufundi kwenye chuo hicho watapatiwa mkopo kupitia 10% ya mapato ya halmashauri.
Sisi kama wilaya ni kuahidi hatutalala pamoja na mkoa. Maadamu mradi huu uko katika wilaya ya Bariadi na mkoa wa Simiyu, sisi tutaendelea kufika hapa, na kama tukiona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, hatutasita takuleta TAKUKURU, hata kuleta QS ili kuhakikisha kwamba thamani ya mali inaonekana.
Kusaidia sana sisi kutuongezea ujuzi kama unavyoona. Kwanza kabla hata kufika kwenye hatua ya ujuzi, umeprovide ajira kwa watu wote hapa. Kingekuwa chuo hakijengwi wasingekuwekwa hapa.
Awali akisoma taarifa, mwenyekiti wa kamati ya utekelezaji wa mradi huo Basil Gibson amesema ujenzi wa chuo hicho ulianza Februari 7, 2022 na unatarajiwa kukamilika Machi 31, 2022, huku ukijumuisha majengo 25 ambayo ni karakana 6, jengo la stoo ya karakana, mabweni 4, jengo la utawala 1, bwalo, jiko 1, maktaba 1, madarasa 4, nyumba za walimu 5, vyoo vya nje 3, jengo la kupokea umeme 1 na jengo moja la mlinzi.
Makadirio ya mradi huu ambao yalikuwa ni fedha za Kitanzania shilingi bilioni 5 milioni 150 laki 731 187 na senti 10. Mpaka sasa jumla ya fedha kiasi cha bilioni 1 milioni 182 laki 9 na 20 384 na senti 10 imetumika. Utekelezaji wa mradi huu mpaka sasa upo katika hatua ya msingi ambao unakadiriwa kuwa ni asilimia 13.
Kulingana na shughuli zilizopangwa kutekeleza au kufanyika.
Kukamilika kwa ujenzi wa chuo hicho kutaongeza wigo wa ajira na vipato kwa mwananchi mmoja mmoja na mkoa kwa ujumla. Kutoka hapa wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Baringilaki.